Wapendwa wangu, wacha niwazungumzishie. Iko hivi, ukisikia mtu anasema hakuna kuokoka, sijui umesha kusikia vitu hivi jamani, ni mara kadhaa na mara nyingi kuna watu duniani wanasema hakuna kufanya nini? Kuokoka. Tena mtu amekaza mpaka mishipa ya kichwani na mdomoni, anatoa na cheche, kuna kuokoka. Wewe kuna kuokoka wewe. Dunia hii kuna kuokoka. Wala usimlaumu. Kaa wewe kwa neema hiyo ya kuokoka. Lakini kweli kwa miili hii, wapendwa, mwili huu tulio nao, huu mwili, wacha watu wakatae hakuna kuokoka. Kwa sababu kwa mwili huu, wapendwa, kwa mwili huu wapendwa, bila alama ya Yesu Kristo, bila mtu kuelewa elimu hii, neema ya Mungu ikaingia ndani yake, halafu ikatokezea kwenye mwili, hakuna utakatifu. Wapendwa, Biblia inasimulia inasema hivi, kwa maana hizi zimepingana, si ndio hivyo eti? Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16 na wa 18 na 19 anasema kwa maana hizi ngapi? Mbili zimefanya nini? Zimepingana, wala hamwezi kufanya mnayo yataka. Anasema mwili hutamani kushindana na nani? Na roho. Na roho kushindana na nini? Na mwili. Wapendwa, mwili huu mwili, ndio maana akina Esau kwa sababu tu ya dengu wakauza uzaliwa wa nini? Wa kwanza. Akasema kwani ni nini? Maana nasikia shida huku ndani. Wewe chukua uzaliwa wa kwanza, lakini mimi pakua dengu. Wakala dengu, ili dengu alikula kwa roho, dengu alikula kwa mwili, mwili ukashiba. Na ukikutana na mtu aliyeshiba kwenye mwili, wapendwa, mtu aliyeshiba mwili wake umeshiba, umekula dengu, hapo ndipo palipo na matusi. Aliyeshiba ndiye anayesema nitakupiga nikuue nikulipe. Huko ndani hakuna roho, haizungumzi, imeshindwa. Hata kama inataka kuzungumza imeshindwa. Mwili, wapendwa, bila huyo mwanaume huyo anayeitwa Yesu mwana wa Mungu, bila kujitoa mwili wake kwa ajili ya miili yetu, kusingelikuwa na wokovu duniani kabisa. Ni hivi, ukisikia mtu anasema shetani ana nguvu, kama hauna kiwango cha kukanyaga hiyo anayozungumza shetani ana nguvu, nyamaza kimya, ondoka mapema. Lakini kama umepewa neema, pigilia hapo kwamba hapana, shetani hana nini? Hana nguvu. Bado yuko Yesu, ana nguvu kuliko shetani. Ile Mwanzo 3 mstari ule wa 15 anasema nitatengeneza vita, uzao wako wewe nyoka, wewe utashughulikia miguu yao. Miguuni ndiko kuliko na safari ya kiroho wapendwa. Kwa hiyo shetani akikukata ngwala, ndio tunasikia fulani amerudi nyuma, fulani jamani siku hizi anakula mataputapu, fulani siku hizi jamani. Lakini Mungu akasema ndani ya uzao wa mwanamke huyu wao watashughulikia kichwa chako. Maana yake ni malipizi yaliyokuwa yametangulia kutamkwa na Mungu kupitia Yesu Kristo juu ya msalaba. Haleluya. Ili dhambi isiwe na nguvu tena juu ya miili yetu. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, haleluya. Sijui unanielewa ninachozungumza? Unanielewa? Wapendwa, kwa habari ya miili hii nirudie kusema kama nayekosea, lakini kumbe niko sahihi sana, kwamba kwa habari ya mwili huu bila Yesu kupigwa msalabani, mwili huu wapendwa, Lakini tusomee Warumi sura ya 8 mstari ule wa 5 mpaka wa 8.
Kwa maana wale waufuatao mwili
Wale waufuatao Fuata mwili, wale wanaosikiliza mwili
huyafikiri mambo ya mwili,
wao wataendelea tu kuyafikiri mambo ya nini? Ya mwili.
bali wao waifuatao Roho
Bali wao wanaoifuata roho, roho ya Mungu ina roho, wanaosikiliza roho wa Mungu kupitia roho zao huko ndani. Maana neno huwa linakuja kupitia akili, akili inapokea akili. Wapendwa, kuna ya mbele hapo, katikati, nyuma, halafu baadaye huku nyuma kuna store kubwa. Store kubwa inapeleka wapi? Moyoni. Daudi anasema nimeliweka moyoni mwangu. Neno la Mungu alikaagi kichwani, likikaa kichwani, kichwani kuna mambo mengi, kuna kukwepa pikipiki ina spidi 120, sasa linadondoka. Sasa huwa kuna kazi pale. Anasema wale waufuatao mwili hawawezi. Hebu soma hicho kipengele hapo. Wale waufuatao mwili, hebu anza hapo.
kwa maana wale waufuatao mwili
Wale wanaosikiliza mwili unazungumza halafu wakaufuata,
huyafikiri mambo ya mwili,
wanaendelea kuyafikiri mambo ya mwili.
bali wale waifuatao Roho,
Wale wanaofuata roho ambayo ilipokea kanisani ujumbe kama vile Jumatano, kama vile Ijumaa, na hivi sasa lile neno lilikuwa ni roho, tena ni nini? Ni uzima. Haleluya.
bali wale waifuatao Roho
Wale wanayoifuata sasa, wanaoifuata roho,
huyafikiri mambo ya Roho.
hawa wanayafikiri mambo ya roho. Endelea kusoma Mstari wa 6.
Mstari wa 6. Kwa kuwa nia ya mwili
Kwa kuwa nia ya mwili
ni mauti,
ni mauti. Nia ya mwili ni kufa. Nia ya mwili ni dhambi. Jamani, si ndio hivyo jamani wachungaji? Nia ya mwili ni dhambi, na baada ya dhambi ni nini? Ni kufa.
bali nia ya Roho
Bali nia ya roho ni uzima pamoja na mwambatanisho wa amani.
ni uzima na amani.
Sema amen. Sema amen.
Mstari wa 7.
Mstari wa 7.
Kwa kuwa ile nia ya mwili
Kwa kuwa nia ya miili tuliyo nayo
ni uadui juu ya Mungu,
ni uadui kabisa juu ya Mungu. Yaani mwili huo unaleta vita, magombano, lakini ni kupinga Mungu, kupinga Mungu kwamba hamna.
kwa maana haitii sheria ya Mungu,
Kwa maana mwili hauwezi kutii sheria ya Mungu,
wala haiwezi kutii.
wala hauwezi. Yani anarudia, maana yake kwa mwili huu tulio nao hakuna, mwili huu hauwezi kutii sheria ya Mungu. Hakuna, hata kama watasema vipi, mwili huu hamna.
Mstari wa 8.
Mstari wa 8.
Wale waufuatao mwili
Wale waufuatao mwili
hawawezi kumpendeza Mungu.
hawawezi kabisa kumpendeza Mungu.
Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu,
Ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu,
ninyi hamuufuati mwili,
ninyi hamuwezi kusikiliza mwili, bali mtaifuata Roho.
bali mwaifuata Roho.
Hebu tupige makofi mazuri. Nisikilize, nisikilize nizungumze. Iko hivi, mwili unasema usiwahi kanisani, piga kwanza mkate hapa na chai. Ni kweli si kweli? Yaani ni sahihi. Kupitia miili hii hii, wapendwa, inawezekana kabisa kwa mwili huu huu, yani kabisa inawezekana mtu akaishi duniani maisha matakatifu pamoja na hali zozote, pamoja na uchumi umekaeje, pamoja sijui dunia imekaeje. Sisi tunapaswa kuwa watakatifu. Nilikuwa nasoma kitabu kimoja, nasoma kitabu cha mwandishi mmoja, nasema mchungaji akafundisha habari ya unyakuo, andaa vijana kanisani, wapiga matarumbeta na wapiga ngoma vizuri, wapiga za zumari. Wakati anaendelea kufundisha ule ujumbe wa jinsi itakavyotokea wakati wa parapanda, vijana wakatokea ghafla. Wakati wa mchungaji anasema, unajua parapanda inaweza likalia wakati wote hata saa hii. Vijana waka kanisa lote chini, kila mmoja, baba juzi tu nilikula zaka, mwingine baba jana nilizini, mwingine baba nilimtukana mama Sinkampa, baba naomba unisamehe, parapanda linakuja baba niende. Ni hivi, tunatakiwa Kuifisha miili yetu ikae mkao wa parapanda, yaani mkao wa utakatifu, mkao wa kunyakuliwa, mkao wa uraia tunao wa duniani, lakini unakuwa na uraia wa wapi? Biblia inazungumza, inamsifu mtu mmoja anaitwa Jobu au Ayubu. Wale waliosoma soma, si unaiona eti kuna uwezekano kwamba mtu mwelekevu, yani ukimwelekeza anaelekea. Mtu mchaji wa Mungu, anasema mkamilifu, lakini ni mtu aliyeepuka dhambi. Wapendwa, dhambi kuna uwezekano wa kuepuka kwenye mwili huu kabisa, na Biblia imezungumza sana.